Huku Wakenya wakiendelea kutaabika kwa ukosefu wa magari ya usafiri wa umma kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili, muungano wa wamiliki wa matatu umelaumu marufuku ya usafiri wa usiku kwa madhila wanaopitia abiria. Mwenyekiti wa muungano huo Simon Kimutai akishikilia kuwa mbali na dhiki ya abiria, ajira ya mamia ya madereva na utingo huenda ikapotea.
So we asked for an extension that it should not necessarily be 7. Why can't it be midnight? Midnight, at least somebody would be strong to be able to endure the journey.
Huku mtashi wa usafiri ukiongezeka na marufuku hiyo, Kimutai anadai kuwa huenda ikachangia kudorora kwa hali ya uchumi.
It's enormous, we might not be able to quantify it, but I'm sure for those who are doing 2 trips, they've cut down their revenues by over 50%.
Muungano huu ukilaumu maafisa wa polisi wa trafiki na wale wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA kwa ulaji rushwa badala ya kuhakikisha kuwa sheria zinafuatwa.
Policemen on our roads are supposed to check on compliance. But instead, they are blinded by the money that has been folded in the licenses by the drivers. And it's unfortunate that this is going to happen everywhere in the country. And it's a terrible culture that all of us should fight it.
Sasa Kimutai ameandikia Wizara ya Uchukuzi akitoa mapendekezo ya kurejesha usalama barabarani, yakiwemo kuanzishwa kwa vituo vikuu vya ukaguzi wa kila shirika la usafiri na kuhakikisha kuwa madereva wa magari ya uchukuzi wa umma wanapata mafunzo yao kutoka kwa shirika la NYS. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.